Bana, makubwa ambayo yametufikia kwenye meza yetu ya michezo asubuhi ya leo ni pamoja na yale baadhi ambayo yalitokea kwa siku ya jana, lakini kubwa pia takujuza kile ambacho kinaendelea kati ya klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji ambaye ni Chama aliyetoka Simba na kuja Young Africans. Sasa kuna uwezekano wa Chama kuendelea kuichezea klabu ya Young Africans. Of course, majibu kamili yapo hapa hapa kwenye Sports Updates za Sinza TV. Mimi naitwa Manoni. Sasa tuanze kwa taarifa ya mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa amepelekwa pale kwenye klabu ya Wydad kwa ajili ya kuuzwa kama mkopo. Sasa Stephane Aziz Ki rasmi ni mchezaji wa klabu ya Wydad. Hapa katikati tutakumbuka ya kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikidai ya kwamba Stephane Aziz Ki anarejea klabu ya Young Africans. Sasa taarifa ambazo tuko nazo na zimethibitishwa rasmi ni kwamba Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Young Africans tayari ameshauzwa mazima kwenye klabu ya Wydad. Sasa takumbuka ya kwamba mwanzoni kulikuwa kuna ripoti ambazo zilikuwa zikidai ya kwamba Stephane Aziz Ki ametolewa kwa mkopo wenye kipengele cha kumuuza mazima Wydad kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Baada ya kuwepo kwa sintofahamu rasmi kwa siku ya jana, Stephane Aziz Ki ama klabu ya Wydad wameweza kutuma barua kwa Young Africans ambayo imetrigger kipengele cha kumnunua mazima Stephane Aziz Ki. Na Young Africans pia tunaambiwa ya kwamba wamekubali, hivyo Aziz Ki amejiunga rasmi na klabu ya Wydad. Hii ni biashara ama biashara hii ya Aziz Ki imekamilika na Yanga wameingiza kiasi cha pesa cha shilingi bilioni 1.7. Umeona bana, kiasi hiki tayari kimeshatolewa, lakini ni kwamba kila kitu kimekamilika. Aziz Ki atabaki Wydad kwa rasmi kama mchezaji wa klabu hiyo na ameuzwa na klabu yake ya Young Africans. Miongoni pia mwa taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea ni kuhusiana na mchezaji Chama ambaye alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walijiunga na Young Africans kwa msimu ambao umemalizika. Sasa kile ambacho kinaendelea kati ya klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji Chama ni kwamba rasmi ndoa ya Young Africans na Chama imefikia mwisho. Young Africans hawatamuongeza tena Chama mkataba mwingine, kwa taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa ama kwa tetesi ambazo zipo na zinaendelea kwa sasa. Sasa je, unadhani Chama atachezea wapi msimu ujao? Haya ni maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya mchezaji Chama kusemekana ya kwamba tayari ameshamalizana na klabu ya Young Africans na Young Africans hawataongeza mkataba mwingine kwa Chama. Nini kinaendelea? Hii ni Sinza TV. Mimi naitwa Manoni. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kwa maoni na ushauri pia hakikisha unatembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na wapi kule kwingine, YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushirikisha taarifa zetu. Bye bye.